Ambaye una mahali pa kuandika sasa utaandika, lakini wakati mwingine unaweza kuwa unapata kimtandao mahali fulani au una simu nzuri, jaribu kufuatilia kwenye YouTube. Sawa sawa? Inakuwa ina nguvu zaidi kuliko kusoma zile notes ambazo umejaribu kujitengenezea. Zile notes huwezi ukachukua 90% ya yale yanayozungumzwa, wala huwezi ukachukua hata 60%. Mtu pekee nimewahi kusikia ana uwezo wa kuchukua 80% angalau wakati mhubiri anahubiri ni mke wa Mwakasege. Yule mama nasikia ana uwezo wa kuandika asilimia zaidi ya 80 ya kila ambacho mwanaume au mume wake anakitamka madhabahuni, na amejaza madaftari. Yaani yeye kisha anza Bwana Yesu asifiwe, haleluya, sawa? Yeye anaanza anaandika kila kitu, mifano, kila kitu anaandika. Kwa ukipewa daftari lake ni nusu kitabu, yaani ni kitabu kabisa, unasoma unaelewa kilifundishwa nini. Lakini sio rahisi kwa wengine. Wako watu smart sana, of course, kama waandishi wa habari wakogo wepesi sana. Ndio maana waandishi wa habari walishazoea vidole vyao ni vyepesi kiasi ambacho anaandika huku anamwangalia anayeongea ili asipoteze concept yoyote. Kila unachoongea anaandika, kila unachoongea anaandika, halafu wanaenda wanaprinti magazeti. Yes. Kwa hiyo zoezi la kwanza la waandishi wa habari waga ni kuandika ese. Mtu anaongea unaenda naye kama anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sisi raia wema sio rahisi. Sisi ni vyema tutembelee YouTube channel uweze kusikiliza tena. Ukisoma yale ulioandika itakusaidia, sikatai, lakini hutafikia kile kiwango. Lakini ni vyema uandike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna somo la leo ambalo kiukweli ni somo la chemsha bongo. Chemsha bongo kwa Kiingereza wanasemaje? Challenging, challenging. Kwa hiyo kuna vitu ndani ya somo utakavyovisikia ambavyo vinaweza vikakufanya ufikiri. Ndio maana ya chemsha bongo, a challenging subject. Kuna vitu utakavyosikia vitafanya ufikiri. Na hata somo lenyewe lilivyoanza au lilivyoandikwa limekaa kwa sura hiyo hiyo. Je, una uhakika unamwabudu Mungu ambaye ndiye Mungu? Je, una uhakika unamwabudu Mungu ambaye ndiye Mungu? Ndio somo la leo. Ndani ya somo hili tutapita baadhi ya vipengele ambavyo vitaisaidia akili yako kutafuta majibu ya swali. Kutafuta majibu ya swali. Je, una uhakika unamwabudu Mungu ambaye ni Mungu? Kwa sababu kibiblia kuna baadhi ya viumbe ambavyo vinatafuta heshima ya Mungu na ibada, vipo na vinafanya chochote kile, hasa kwenye matukio ya ibada, in anyhow au kwa namna yoyote, wale mnaoabudu, ikiwezekana msimwabudu Mungu, mviabudu vyenyewe. Na hii ni nia ya kwanza kabisa ya shetani iliyofanya shetani aangushwe. Yeye akasema, nitapaa mpaka pande za juu sana za mbingu, nami nitakuwa juu ya vyote, hata juu ya Mungu. Kwa maana kwamba shetani tangu siku anaasi, mpango mkakati wake ilikuwa ni kuchukua nafasi ya Mungu na ibada.
Kwa tafsiri ya watu wasiojua ibada, ni heshima ya mwisho ambayo hakuna wa kupewa ila Mungu tu. Ndio maana ya neno ibada. Tuna salamu nyingi kwenye makabila, kwenye jamii zetu. Kwa mfano sio Tanzania, tuna salamu inaitwa shikamoo. Hii ni salamu ya kitemi, ya kikoloni. Huo ni ukweli, ambayo ililetwa na Waarabu kihistoria, na ulikuwa ukisema shikamoo maana yake niko chini ya miguu yako, kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya anayesalimia na anayesalimiwa. Mimi naye kusalimia wewe, mimi ni mtumwa, wewe ni bosi. Shikamoo, niko chini ya miguu yako. Na ndio maana sasa hivi hatuna salamu ambazo zinaonyesha heshima, tuna salamu za kujuliana hali. Lakini kwa kawaida kwenye salamu pia kwa asili kunatakiwa kuwe kuna heshima kwa asili. Huo ni ukweli. Biblia inasema mheshimu anayestahili heshima. Sawa sawa. Maana yake ni kwamba kwenye jamii hata tunayoishi kuna mambo ambayo ni ya kawaida tu. Ninavyokutana mtu anayenizidi lazima nionyeshe kwamba ananizidi, lazima. Na hakuna namna ya kuonyesha kwamba ananizidi kwenye kile kipindi kifupi cha mimi kuonana naye, ila ni kwenye salamu. Kwenye salamu. Na ndiyo maana sasa hivi hatuna salamu ambazo ni salamu. Tuna, what can we say? Ni vurugu tu. Unakutana na kijana anakuambia, bro mambo. Unanielewa eh? Au mtu anakuambia tu habari za asubuhi. Ni sawa, umenijulia hali, lakini no. Kwa kawaida lazima kuwe kuna ile appreciation, kuwe kuthamini, kutambua. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya vijana wenye heshima akikutana na mama, cha kwanza na identify huyu ni nani? Mama yangu. Umeamkaje mama yangu? Kwa hiyo ni salamu, lakini imeshaweka heshima. Wewe ni mama yangu, dada yangu. Habari za nyumbani dada? Unaendeleaje dada? Nilikuwa nakusalimia dada yangu nikujulie hali. Inaweka uzito fulani kwamba huyu ni sister. Sawa? Tuko pamoja? Sasa kimbingu heshima ambayo lazima tuifanye kwa Mungu, ndipo aliweka neno ibada. Ibada ni utaratibu wa kimungu tangu mbinguni, kuwe kuna protocol, kuwe kuna levels. Ni utaratibu wa kimungu, narudia, kuanzia mbinguni aweko mkubwa mpaka mdogo. Sawa? Na ni utaratibu huo pia duniani, awepo mkubwa na mdogo. Lakini duniani sio ibada. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa hawainami kwa ufalme, walikuwa hawainami. Na ile story ya Esther na Mordekai na Hamani, sawa sawa, eh? Mnaikumbuka? Ambaye alikuwa amepewa cheo kikubwa sana ndugu Haman, na kwa utaratibu alikuwa anatakiwa apewe heshima ya ibada, kitu ambacho kwa Waisraeli walikuwa wanaelewa ibada nini. Ibada ile simple tu, kuna namna ukiinama kwa mtu umemwabudu, sio umemheshimu, umemwabudu. Ndio maana hivi we need to be very care, of course. Tunahitaji kuelewa vizuri neno ibada ni heshima. Maana kuna watu hawaelewi ibada ni nini. Wanajua tu ibada ni kuja kanisani hivi umekaa. No, kama umekuja kanisani lakini hujafanikiwa kumheshimu Mungu kwa kiwango ambacho hiyo heshima hakuna ambaye anapewa, ni Mungu tu. Hujaabudu bado. Hujaabudu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema wanabidii katika Bwana ila si katika maarifa. Kwa maana kwamba watu nakuta wanapambana wamwabudu Mungu lakini si katika utaratibu. Kwa hiyo ibada yao inakuwa si kitu. Ibada inakuwa si kitu. Biblical. Ibada yao inakuwa sio kitu. Na hapa ukiangalia kwenye jamii, kila mtu ana namna yake, kila mtu ana dini yake, kila mtu ana mitazamo yake. Huyu anaamini ng'ombe. Kwa hiyo watu kutokana na jamii zao kama nilivyosema, wanakuwa na namna mbalimbali ambazo wanaamini kwamba vitu fulani ni Mungu: ng'ombe, miti, mababu, makaburi, wanaamini kwamba ni Mungu. Baadhi ya mito, mawe yenye ishara ishara fulani za ajabu, wanaamini kwamba ni Mungu. Sasa kwa ujumla tuko pia sisi Wakristo ambao na sisi tunaamini Mungu aliye hai kwamba ni Mungu, na ni jambo zuri kabisa. Biblia inasema unafanya vyema kabisa kuamini hivyo. Lakini swali, unapomwabudu Mungu, kwa sababu mahusiano yetu na Mungu yanatambulika kwa ibada. Narudia, mahusiano yetu na Mungu yanatambulika kwa ibada. Na mahusiano yako na Mungu yoyote lazima yaunganishwe na ibada. Ndio maana ukienda kwa mganga lazima atakuwekea masharti na utaratibu ambao utakuwa unautumia kila baada ya muda fulani, kutoa sadaka, kufanya kafara. Sawa? La sivyo, kama ni agano litakalokupa hela litakufa. Kwa nini? Mahusiano ya wewe na Mungu yoyote yule yanatengenezwa na ibada. Sasa swali, una uhakika unamwabudu Mungu? Una uhakika unamwabudu Mungu? Biblia inasema katika Yohana 4:22, ninyi mwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Haya maandiko au maneno ya Yesu yako wazi kabisa. Anajaribu kuambia wanadamu openly, kwa uwazi kabisa kwamba Bwana, nyie mnaamini mna Mungu lakini mnachoabudu sicho, lakini sisi tuna Mungu na tunamwabudu. Sawa sawa. Sasa swali, sawa. Sasa swali ambalo kuna mtu anaweza akasema nauliza swali la kipuuzi, lakini mimi nikwambie, yawezekana pia ni kiburi ambacho kinakudanganya siku moja uangamie. Narudia, una uhakika unamwabudu Mungu aliye hai? Una hakika unamwabudu Mungu aliye hai? Ngoja nikwambie, kuna namna ambayo Mungu anatafsiri ibada kwake. Huwezi ukaichukua namna ambayo shetani anaitafsiri ibada na ukafanya vile ambavyo shetani anatafsiri kwa Mungu alafu ikawa ibada. Ni jambo ambalo watu wengi hawalielewi. Ngoja nikuambie kwa lugha rahisi. Huwezi ukatoka hapa kwa tamaduni zako ukaenda Korea ukawasalimia wa Korea kwa tamaduni za Kiswahili wakaona wewe una heshima. Ni vitu viwili tofauti. Hiki ndo ambacho kiko makanisani. Ndio maana nauliza swali, una hakika unamwabudu Mungu? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wanamwabudu Mungu, lakini sikia, jinsi Mungu ambavyo anatafsiri ibada ndivyo mnavyofanya kanisani. Ukienda kwa Korea ukamsalimia hai, atakuitikia tu hai, lakini hatujua hili la Amerika au hili limetoka Afrika. Yanakuwaga hayanaga adabu, imeisha hiyo. Kwao wao. Na ndio maana Korea kwa mfano wao, ukikutana tu na Mkorea mkasalimiana, hata awe mzee anakuheshimu kwa siku ya kwanza, ni tamaduni yao.
Anyongaseo, anyongaseo, anainama vizuri kabisa. Mzee anyongaseo. Akitoka hapo anakuuliza, ili mweo unaitwa nani? Naitwa fulani. Una miaka mingapi? Ndio salamu zao zinavyokuaga. Ah, umetoka wapi? Sehemu fulani. Una miaka mingapi? Sawa. Siku ya pili mkikutana, hainami tena. Si anakuzidi? Hainami tena. Imeshabadilika faili. Mdogo ameshajulikana ni nani wakati mnaongea. Kwa hiyo inaanza pale. Hyungnim annyeonghaseyo, brother. Lazima uiname. Na yeye anakuitikia yani ni short and clear. Hata akikuita akuiti tena fulani njoo. Anavyokuita anakuita kuonyesha wewe ni mdogo. Sawa? Kwa mfano ukiwa mgeni utaishi unadharauliwa kwa sababu mfano anamuita Prosper, hata ita, hataweka hata jina Prosper njoo, hapana. Utasikia ya iloa. Imeisha hiyo. Ya iloa. Njoo kuja hapa. Ye, unakuja unainama ye. Ndio utamaduni wao kuonyesha kwamba huyu ni mkubwa, mimi ni mdogo. Sasa ukiwakuta Wamarekani walioko kule Korea utacheka sana. Yaani unalikuta lenyewe na mtu mzee yanapiga tu story. Ya. Sasa kile kitu kiutamaduni wa Korea ni dharau. Na kiukweli ni kwamba hutapata marafiki, hutapata. Kwa sababu watakuchukulia wewe ni mtu fulani wa dharau. Kwa mfano, nina rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu sana. Tumetoka naye mbali. Wakorea kipindi fulani walikuwa wanakuja wanatutembelea, tunafanya nao vikao. Rafiki yangu anapenda simu sana. Penda simu sana, kila mmekaa na chati huku mnaongea. Halafu Wakorea kwa kawaida mkiwa kwenye kikao wanaheshimu sana kikao. Hata namna ya kukaa, huruhusiwi kukaa ukanyosha miguu hivi. Lazima ukae kuonyesha kwamba nimekaa na watu wazima, tuko kwenye jambo la muhimu, mkao wako. Sasa yeye ni mtu fulani very simple, yani anachukuliaga vitu very simple. Kuta amekaa amenyosha miguu. Ajui Kikorea, mimi nakijua. Utasikia majamaa yanaongea huko, ya ijashigi ya mana opso chincha ijashigi mana opso. Yani wanaongea ili toto halina adabu kabisa. No maana, yani hakuna, mnaelewa maana kwa Kiingereza eh? Hakuna, yani hana discipline, hana mpangilio wa maisha. Hajui hiki ni cha kufanya huku, hajui hiki ni cha kufanya huku. Lipo lipo tu. Sijui mnaelewa eh? Sasa kile kitu Biblia inakiitaga kwa jina fulani, machukizo. Machukizo. Swali, na nyie leo mnavyoabudu, mnachokifanya mbele za Mungu ni ibada au ni machukizo? Ndio maana mimi nimekuwa naongea lugha yangu fulani kwamba mimi sasa hivi sioni Ukristo, na hii inaendelea kurudia. Makanisa nayaona, misalaba naiona, wachungaji nawaona, maaskofu nawaona, lakini kweli narudia kwa herufi kubwa, sioni Wakristo wa kwenda mbinguni, sioni. Sikatai kwamba hawapo, wapo. Mungu amejisazia. Wengine wanaabudia polini, hawana hata wachungaji. Ila wanaoingia makanisani sasa hivi sioni watu ambao wanamwabudu Mungu, Mungu akapokea ibada yao. Sioni. Mtu anaweza akanichukia, lakini nakwambia ukweli. Kuna kitu kinaitwa machukizo. Badala ya ibada
Endelea.
yanakuwa machukizo mbele za Mungu. Sawa sawa eh? Badala ya ibada yanakuwa machukizo. Twende kwenye Biblia, kitabu cha Amosi, ili uelewe jinsi ambavyo inakuaga. Kitabu cha Amosi sura ya 5.
Nataka nisome maandiko pale kwa urefu fulani. Amosi sura ya 5. Nianzie mstari wa kwanza, niende nao mbio. Natamani tuende wote pamoja. Lisikie neno hili nilitamkalo, leo maombolezo juu yenu enyi nyumba ya Israeli. Huyu ni Mungu anaongea na Israeli. Bikira wa Israeli ameanguka, hata inuka tena. Ameangushwa katika nchi yake, hakuna mtu wa kumwinua. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10 kwa nyumba ya Israeli. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Hapa wale wanaosoma Biblia, hawa watu badala ya kumtafuta Mungu na kumwabudu Mungu, walianza kuabudu vitu vingine kutoka Betheli, Gilgali. Vitu vingine vilivyoinuka vikajulikana ni Mungu. Inahitaji watu wenye akili. Na ndio maana sasa hivi kuna vitu vinaingia kwenye Ukristo, vinatokea mahali fulani Nigeria, vinatokea Afrika Kusini, vinatokea Marekani, tunakutana navyo kwenye YouTube, tunakutana navyo TikTok, Instagram, vinaonekana ni vya Ukristo, tunavileta kanisani na tunaanza kukimbizana navyo. Sawa sawa, eh? Tuendelee. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Kuna namna ambayo mnatakiwa mumtafute Bwana, asije akawaka moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye Kilikia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kumwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Hapa juu kuna kitu kimoja nikusaidie. Mstari wa 7, ninyi mnaogeuza hukumu kwa uchungu na kuangusha haki chini. Haki ni nini? Haki ni kufanya vitu kwa maelekezo. Haki ni malipo yanayotokana na kufanya kitu sawasawa na maelekezo. Usije ukasahau. Nikikwambia palia hapa, nyosha hii mipaka vizuri, hakikisha hakuna jani hata moja, nitakulipa 10,000. Ukipalia vile 10,000 ndo haki yako. Ukienda kinyume sikupi. Kwa Biblia inavyosema mnabadili haki, maana yake mnageuza maelekezo. Mkishageuza maelekezo, kila ambacho Mungu alitakiwa awape hawapi tena. Tuendelee. Utaelewa neno baadaye. Utalielewa baadaye. Yeye aletaye uharibifu kwa ghafla juu yao walio hodari, hata uharibifu uipate ngome. Wao humchukia yeye akemeaye langoni, nao humzira anenaye maneno ya adili. Basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake. Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake. Maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Neno maasi unaelewa? Maasi ni kwenda kinyume na maelekezo. Uasi, kaa ukasimama ni uasi. Sasa twende mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Yaani Mungu alikuwa analani ibada zao.
Siku wao ni siku ya Bwana, ndio kama sisi leo Jumapili tunakuja tunakusanyika, ni siku ya Bwana, ni siku ya Bwana. Yaani kibiblia ni kwamba kuna siku ambayo ni special, mnaiweka na mnamtoa muda, mnaenda kwa Bwana, mnamwabudu. Sasa Mungu hiyo siku ndo anasema ataifanya kuwa giza. Kwa nini? Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu, no, 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Sawa? Mnakutanika ili muabudu Mungu, anasema mimi sipendezwi. Mimi sipendezwi. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka za kuteketezwa na sadaka zenu za unga sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Huyu ni Mungu anakataa ibada kabisa. Ukisoma maandiko, Mungu anakataa ibada kabisa, kwamba Bwana, mnavyoabudu mimi toani kelele. Kwa hiyo si stori ambayo iko leo tu, hata zamani Mungu aliwahi kukataa ibada. Sasa swali tunarudi, wewe unamwabudu Mungu? Okay, kuna vitu viwili ambavyo au kimoja, kama kutokana na muda tutajaribu kuviongea. Ni sababu zipi zinazofanya ibada inakuwa sio ibada? Ni sababu zipi zinazofanya ibada inakuwa sio ibada? Sababu moja tu nitaiongelea: mapokeo ya kitheolojia na vihekima hekima vya kisomi vinavyoenda kinyume na maagizo na amri za Mungu katika mambo ya ibada, katika mambo ya heshima kwa Mungu. Hapa ndipo kumetokea uchawi, vihekima hekima, vitheolojia. Wasomi wanakaa wanajaribu kuangalia, hivi tufanyeje? Kwani watu wakidansi hivi kuna shida? Wanatafuta tafuta vihekima, wanaweka mapokeo. Biblia imeongea hicho kitu. Kwa mfano, ukisoma hicho kitu utakikuta kwenye kitabu cha Mathayo 15, utakikuta 1 mpaka 9. Biblia inasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huharibu mapokeo ya wazee? Yaani ule utaratibu uliowekwa na wazee wa ibada, Au sisi kukaa na Mungu, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Wanamuuliza Yesu swali. Yesu naye akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi mnaharibu amri za Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Sawa? Walikuwa na vitamaduni wamejiwekea ambavyo Yesu anasema mnaharibu amri za Mungu kwa sababu ya mapokeo. Kuna vitu mnajitungia tungia. Mapokeo ni taratibu zinazowekwa juu ya mambo fulani. Ndio maana ya mapokeo. Taratibu za namna ya kuoa, kuolewa, aidha zinaweza zikatoka kwa Mungu au zinaweza zikatoka kwa wanadamu. Kwa mapokeo sasa ya kimungu yapo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, nenda kakisome mwenyewe, utaona jinsi Mungu alivyokuwa anaelekeza juu ya mambo ya ibada ili iwe ibada. Yale mambo kwa kizazi cha Agano Jipya baadhi hayatumiki kama yalivyokuwa, yanaongezewa hekima kibiblia na imeongelewa kwenye Agano Jipya. Auongezi wewe wala siongezi mimi, imeongezwa kwenye Agano Jipya kabisa. Utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaweka taratibu za mambo ya ibada, makuhani jinsi ambavyo alikuwa anatakiwa wavae, namna nyumba ya Mungu ilikuwa inatakiwa iwekwe, namna sadaka zilikuwa zinatakiwa zitolewe, wanawake wanatakiwa wakae wapi, wakae kwa staili ipi, wanaume wakae wapi, wakae kwa staili ipi. Yalikuwa mapokeo ambayo yanatakiwa yatekelezwe ili Mungu akae katikati yenu, kwa sababu ibada Kama Mungu hajakaa katikati yenu, unamheshimu nani? Ukipiga magoti unapiga magoti kwa nani? Ukipiga makofi unampigia makofi asikie nani? Ukisema asante Mungu wakati Mungu hakusikii, hiyo asante yako inaishia wapi? Hilo ndo swali ambalo tunalo leo. Na niwaambie kinaga ubaga, Mungu kwenye nyakati hizi hakai kwenye makanisa mengi, hakai, hayupo, alishaondokaga. Huu ni ukweli, Mungu hayupo, alishaondokaga. Tumebakia wenyewe na wachungaji, tunatoa sadaka na tunamwomba Mungu abariki, lakini Biblia imesema kwenye Amosi, sadaka zenu zote inakuwa machukizo, Mungu anazikataa. Zitafanya kazi kanisani, wachungaji watanunua magari, umeme utalipwa, bili ya maji italipwa, maskini watasaidiwa, lakini mbinguni hakuna dokumenti. Tuendelee. Yesu akaendelea kusema, kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Nao waniabudu bure. Sasa una hakika unamwabudu Mungu? Okay, kwa mfano twende kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Nataka tumalize na challenge hii. Somo ni refu, lakini sitataka liwe refu. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Tutaanzia mstari wa kwanza ili uelewe. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake Paulo anawaambia kila anachofanya mimi, mkiniona nimesimama staili fulani na ubiri, ndivyo Kristo anavyotaka. Mkiona mimi nasema mtoe sadaka fulani, ndivyo Kristo anavyotaka. Mkiona nasema mpige makofi kwa staili fulani, ndivyo Kristo anataka. Mkiona naimba kwa staili fulani, ndivyo Kristo anataka. Mkiona ninahubiri mafundisho fulani juu ya jambo fulani, ndivyo Kristo anataka. Anajaribu kuambia kwamba kila anachokifanya ni maelekezo. Ndio maana ya kusema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo, yale maelekezo niliyowapa, vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue kuwa sasa hapa akawa anawafundisha kitu kipya. Twende mkakiangalie, mkiangalie na kanisa la leo, halafu mjiulize wanaabudu nini? Paulo anasema lakini nataka mjue. Kumbuka nimewambia, ukiona Paulo kitu anakifundisha ina maana ndio Kristo anataka kiwe vile. Si amesema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo? Sasa anasema nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo, huu ni mfano rahisi kabisa, au anapohutubu, yani anapotabiri, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Yuaibisha kichwa chake. Tafsiri yake ni nini? Kichwa cha mwanaume ni nani? Kristo. Anapoaibisha kichwa chake anaibisha nani? Kristo. Kuaibisha ni nini? Twende taratibu, mimi nafundishaga kama chekechea. Kuaibisha ni nini? Kuaibisha, mnaelewa? Mpaka yule anayeaibishwa aibishwe ndo kuaibisha. Maana yake ni matusi. Hamjaelewa bado?
Tukiwa tumekaa watu wa heshima mahali tumekaa, halafu mke wangu akafanya kitu fulani, mfano mimi nikasimama, halafu mke wangu akasema nawe ukae, umezidi ukielele. Unanielewa eh? Ameniaibisha. Watu wote pale watajisikia vibaya, mimi pia nitajisikia vibaya. Kwa hiyo Biblia inasema mwanaume akija ibadani akawa anamwabudu Mungu, yaani yuko kwa Mungu, Mungu na kuabudu, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, huku amefunika kichwa chake, yale ni matusi na anakuwa anamtukana nani? Kristo Yesu. Sio mimi nasema, wewe katafsiri mwenyewe. Biblia inachosema, nataka mjue kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Haibishi hiyo bichwa yake hiyo, anamwaibisha Kristo. Tuendelee. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Anamwaibisha nani? Mume wake. Kwenye taratibu za ulimwengu wa roho anakuwa anamtukana mume wake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Tuendelee taratibu. Maana mwanamke asipofunikwa kichwa na akate nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake na anyolewe au kunyolewa na afunikwe. Sawa sawa. Wale ambao nimewacha nyuma, narudia. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Sasa nataka niwatafsirie ile andiko leo muelewe kwa nini nilishauri na kwa nini nawaambia leo ibada nyingi sio ibada. Nikashauri wa mama, mnaposali msisali vichwa wazi. Nikashauri, sikiliza hapa ndo kuna kitu kimoja ambacho kijana mmoja aliniuliza swali, mchungaji, nywele kiroho ni nini? Nikamjibu kwa kumwelekeza, lakini mwisho nikamalizia kwa kumwambia nywele ni ishara ya utukufu. Nywele ni ishara ya utukufu. Unavyoona Samsoni hakunyolewa na Mungu akawa anapita anafanya mambo ya ajabu, hata kama alikuwa mzinzi. Wale mnaosoma vizuri Biblia mnajua Samsoni udhaifu wake ulikuwa wanawake. Sawa? Lakini Mungu aliendelea kumtumia siku zote na uzinzi wake. Kwa nini? Hakuwa amevuruga connecting point ya utukufu kati ya yeye na Mungu. Nywele. Siku ziliponyolewa Mungu hakuja tena. Sasa unajiuliza, unakuta kitu cha ajabu. Kwa nini nywele zisababishe Mungu asije? Unaenda mbele unamkuta mtu anaitwa Samueli, hakunyolewa mpaka anakufa. Na ni miongoni mwa manabii waliofanya vitu vikubwa sana dunia hii, Samueli. Unamkuta Yohana Mbatizaji ni miongoni mwa watu waliofanya kazi kubwa sana ya Mungu, hawakunyolewa nywele. Unakuta kwenye Agano la Kale, usinyoe denge, alikuwa anagusa mambo ya nywele. Unakuta kwenye Agano Jipya, mwanamke asisali wala haimpasi kusali kichwa wazi. Tuendelee, niitafute kwanza afu niendelee kufafanulia. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Je, 13. Inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Sasa nataka niwafafanulie kitu mtakachoelewa hapa. Kimungu iko hivi. Kichwa changu hiki kimebeba ishara ya utukufu. Huko kwenye kichwa changu. Huu utukufu uliobebwa kwenye kichwa changu unaowakilishwa na nywele ni wa Kristo Yesu. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Mungu lazima niache kichwa wazi. Utukufu huu ulioko juu ya kichwa uende kwa Bwana na Bwana aufurahie. Ndio tafsiri yake. Halafu Bwana kule mbinguni anavyoona ule utukufu ambao unatoka kwa mwanaume unakuja kwa Kristo Yesu, Mungu mwenyewe yani, na yeye anapokea utukufu kutoka kwa Kristo unakuja kwake. Mnaelewa eh? Sasa twende taratibu. Utukufu ulioko kwa mwanaume umekuja kwa Kristo Yesu, ukatoka kwa Kristo Yesu ukaja kwa Mungu. Wanawake leo wanasali kichwa wazi. Biblia inasema mwanamke ni utukufu wa mwanaume, sio utukufu wa Mungu. Hakuna. Ndio maana nauliza swali, tuna hakika tunamwabudu Mungu? Kibiblia iko hivi, ule utukufu ambao ni wa mwanaume ulitakiwa ufike kwa mwanaume na uishie kwa mwanaume, sio kwa Mungu. Mwanamke anapokuja kanisani kichwa wazi na anaanza kusali, kiroho ni matusi kwa Mungu. Kwa nini? Anamtukana mume. Akishamtukana mume ameshaharibu. Ngoja niwaambie muelewe watu wa Mungu. Mwanamke, na ndio maana Biblia inasema mwanamke pia aliyeolewa hatakiwi akae kichwa wazi, aliyeolewa, kwa sababu yeye ni utukufu wa mume wake, na ule utukufu anatakiwa uone mume wake. Yaani nywele za mwanamke anatakiwa azione mume wake. That is Bible. Sasa kimwili mnaweza mkasema ni nywele tu kimwili. Hata Samsoni ilikuwa ni nywele tu, lakini zilipokatwa Mungu alikuja. Ilikuwa ni nywele tu, ilikuwa ni nywele tu, yaani ni nywele zile zile, anaziogesha maji, anazifutafuta hivyo, lakini hizo nywele ulikuwa ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema vihekima hekima vimeleta sasa hivi watu wanavaa wanavyotaka kanisani. Vihekima hekima vimeleta sebene ya Twanga Pepeta na sebene ya nani? Wale watu wa Kongo, Pepe Kalle na nani mwingine? Hatuwakumbuki? Papa Wemba. Sijui mnawakumbuka, baadhi ya watu wa kale wanakumbuka. Sasa hivi ndio imekuwa kwaya kanisani. Mnajiuliza swali, haya mnayoyafanya mmeyatoa wapi? Utamaduni wa Wakongo na miungu yao, mnaamini kwamba ndio utakuwa utamaduni wa Mungu na watu wake kwenye ibada? Tusijichanganye kwenye mambo ya ibada, tusijichanganye, na badala yake ni kuabudu bure. Sawa. Sasa kwa mfano, Biblia inachokisema haimpasi, au ameuliza kwenye swali la 13, ameuliza swali mstari wa 13, je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Inapendeza? Anauliza swali. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Swali la pili hilo. Ukiingia makanisani leo, Mimi sielewi hisi. Biblia ikasema msisuke, wanasuka. Msisali kichwa wazi, wanasali vichwa wazi wanawake. Mwanamke aliyeolewa asikose dalili ya kumilikiwa. Tupo. Biblia inasema mwanamke afunge kitambaa ni dalili, yani mwanamke akifunga kichwa tukikutana mtaani ni lugha, huyu ana mume, sio pete. Pete hizi ni lugha zingine ambazo tumeokota okota huko mtaani na kwenye theolojia. Sawa sawa, eh? Pete. Pete ni kweli Ibrahim wakati Isaka anaoa walitumia pete. Lakini pete sio dalili ya kumilikiwa. Sisi leo tukitaka kujua huyu anamilikiwa tunaangaliaga nini? Pete. Sio kibiblia. Kibiblia kinachoonyesha kwamba huyu mwanamke kaolewa, tunakutana mtaani pale kafunika kichwa, kaolewa. Na hiyo ni kwambie ndio lugha malaika wanaoijua. Wakikutana nawe mtaani wanaangaliaga kichwani, ah, kaolewa. Kanisani mkija hivi tukikusanyika, mwanamke hapaswi kuwa kichwa wazi, anatakiwa awe amefunika kichwa chake, kwa kuwa utukufu na nywele zake kibiblia hazitakiwagi zionekane mbele za Mungu, ila zionekane kwa mume wake. Ni vitu watu hawaelewi, ni matusi, ni matusi, kwa sababu kile unachopeleka kwa Mungu hakikutakiwa kiende kwa Mungu. Wewe ulitakiwa umwabudu Mungu, umwabudu, lakini umefunika nywele. Kuna utukufu umewekwa juu ya nywele zako, lakini ule utukufu hautakiwi kwenda kwa Mungu milele, ni wa mume wako. Yeye muabudu kwa taratibu aliyoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona kwenye Amosi masuala ya dhuluma, kwamba maskini wanadhulumiwa, halafu matajiri wanajenga nyumba za mawe yaliyochongwa vizuri. Njoo kwenye makanisa ya leo. Niliwahi kuongea hiyo lugha. Unashangaa inapita michango hapa kanisani, jamani tujenge shule, tujenge shule, tujenge shule. Mnapambana mnajenga shule. Halafu mkishajenga shule, mtoto aliyetoa mchango asomi. Maana shule kwa mwaka ni milioni 3 au milioni 2. Yule aliyetoa mchango alitoa kwa kujikazakaza, akauza na ndizi yake na vitu vyake vya mwisho. Akauza, akaenda akajenga. Ila pesa ya kumsomesha mtoto wake kwenye ile shule hana. Kwa hiyo yeye alikuwa anajenga mafahali ndo akatumie shule. Je, mambo haya kwa Mungu ni sawa? Kwa sababu kingine kinachofanya Mungu asikie karibu na wanadamu ni uovu. Hakuna haki, hakuna. Kanisani mpo mnapiga makofi, lakini huko ndani wizi, kudhulumiana, kutapeliana, ufisadi. Mnaelewa ufisadi? Yaani vitu vya watu unavitumia wewe kwa matumizi yako. Ndio vitu vilivyoko makanisani. Mnajenga shule, watoto wa matajiri walioko kanisani wanaenda kusoma na walioko mtaani wanasoma. Wamaskini wanaenda kwenda shule ambazo hata kufaulu ni ngumu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Haki iko wapi makanisani? Utakatifu uko wapi makanisani? Nyie hamwezi mkanielewa. Ndio maana sasa hivi wanaume wengi walioko makanisani wanagombana na roho ya uzinzi, na wanawake wengi wanakutana pia na roho ya uzinzi. Kwa mfano, Biblia ilitoa kanuni fulani kwenye Mithali. Si unajua Mithali alikuwa ni mzee mwenye hekima, Suleiman. Akasema lugha moja. Akasema, binti yangu, mwache baba yako na mama yako ili mfalme akupende. Kanuni ya kiroho iko hivi, natoa mfano.
Mwanamke yoyote aliyeolewa, moyo wake ukiwa bado uko kwa baba na mama, mume wake huwa hawezi kumpenda yule mtoto mke, hawezagi. Hata afanyeje, huwa anajisikia hali ya kumchukia. Automatically hicho kitu huwa kinatokea ndani yake. Kanuni ya ndoa, lazima baba na mama waachwe. Ndio maana Biblia inasema utamwacha baba na mama, na ile kumwacha ni mpaka moyoni, anabakia ni ndugu tu, lakini moyo wako ulikolala ni kwa mme, kwa mke. Ukiona binti anampenda sana baba, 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 nenda kwenye ndoa yake utaona ugomvi hauishi, kwa sababu mume anajisikia hali ya kumchukia mke, sio kumpenda. Ni kanuni ya kiroho. Very simple. Ni kitu rahisi tu, mtu anampenda baba tu kibinadamu ni kitu kidogo, lakini huku anavunja ndoa. Ndio maana nasema sasa hivi roho ya uzinzi acha itawale. Kwa nini inatawala? Utukufu wa mme wako kila mtu anauona. Kwa nini? Kiroho kwenye nywele za mwanamke kuna utukufu wa mme wake. Kiroho. Ina maana kiroho kuna kitu cha kimvuto au kitu wazungu wanasema connecting point kwenye nywele. Kuna kiunganishi kwenye nywele. Ni kitu rahisi tu. Wewe utaziona ni nywele, lakini baada ya muda mioyo ya wanaume inaanza kupata shida kiroho, inaanza kupata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wanatoka hapo wanasema, wanaume wa leo wanatamaa sana, wanaume wa leo wanatamaa sana. Nyie waiteni wanatamaa, lakini kwa sababu mmeonyesha utukufu ambao hawakupaswa kuuona. Hamjaelewa? Kwani kupenda waga ni nini? Labda niongee kupendwa au kupendezwa. Biblia inasema naye Samsoni akapendezwa sana na Delila. Ndio Biblia inavyosema. Maana yake ni kwamba kupenda, kwa wale wanaojua hekima za maisha, kupenda ni ugonjwa wa asili ambao mtu anaweza akaugua dakika yoyote. Anatembea tu mtaani, anakutana na mtu anamwangalia, ghafla inaingia ndani picha kwenye moyo wake ambao kuifuta inakuwa ngumu. Yale maneno yanakuona kwenye glasi, nikilala na kuona wewe, huwa sio uongo. Yale maneno huwa sio uongo, lakini sometime ni uongo ili kukudanganya. Ila yale maneno hayakutoka kwenye vain empty space. Yale maneno ni kweli kabisa. Mtu akipenda huwaga image ya yule mtu inajaa kwenye kichwa yake. Kila dakika ni yule mtu anazunguka kwenye kichwa yake. Anazunguka kwenye kichwa yake. Anakunywa maji yuko kwenye kichwa yake. Anafumbua macho akitoka usingizini yuko kwenye kichwa yake. Akienda yuko kwenye kichwa yake. Hii kwenye kichwa yake. Mpaka inafika mahali, ndio maana kuna watu unakuta wanajinyonga kisa nini? Kupenda. Anajinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnaelewa kibiblia hicho kitu kinapitiaga wapi? Cha mwanaume kukutana na mwanamke pa kinapitiaga wapi? Kibiblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibiblia kwa asilimia kubwa sana hiyo connection iliwekwa kwenye nywele, kwenye nywele za mwanamke. Hiyo ndio lugha ya Biblia. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, lakini utukufu ambao sasa yule mwanamume anautafuta kwa mwanamke kwa sababu aliumbwa kwa ajili yake, Biblia inasema umewekwa wapi? Kwenye kichwa chake, kwenye nywele. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti ambao hawajaolewa sasa kibiblia, wakiwa kanisani wanatakiwa wafunike vichwa. Wakitoka hapa wanaweza wakatoa nini?
Ajili ya utukufu wao kuonekana, uzuri wao kuonekana. Wewe utaona nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu rahisi ambacho watu wanaweza wakakipuuzia. Ndio maana yule bwana aliagizaga nywele, akaagiza na kucha. Yule wa Dar es Salaam watu wakapeleka. Msicheze na mambo ya nywele. Nywele unaona ni kitu rahisi sana. Ukikiangalia ukikishika hivi unaweza ukazinyonyoa mwenyewe, lakini sio kitu rahisi kivyo. Kiroho kina vitu vingi. Sasa tunapomwabudu Mungu ni shauri. Kama ibada yako sio ibada, unapoteza muda. Na sasa kwa kuwa unatakiwa umwabudu Mungu, usipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoteze muda. Sheria za ibada zifuatwe, za kibiblia zifuatwe. Kwa mfano, kibiblia pia leo tuna wanawake wachungaji, sio maandiko, sio maandiko, ni theolojia. Yaani vile vya hekima hekima, dada anaweza akaongea na watu akasoma maandiko, imeandikwa. Hey. Haya dada njoo hubiri, anahubiri. Maana una upako kweli kweli, anasimama anahubiri. Sikiliza, sio Biblia. Biblia inasema nawapa ruhusa wanaume kufundisha, lakini sio wanawake. Kwa utaratibu wa rohoni ni matusi mwanamke kusimama mbele ya wanaume akiongea na kufundisha, ni matusi, na imebaki hivyo. Duniani inawezekana. Ile kwamba kitu kinawezekana duniani haimaanishi mbinguni kinakubalika. Jamani. Kwani mwanamke mmoja si anaweza akawa na wanaume 100 na wakaamua wapatane, huyu ni mke wetu. Duniani inawezekana, mbinguni inakubalika? Niliwahi kuona documentary fulani YouTube ya hapo Kongo, mwanamke mmoja anaishi na wanaume wawili kabisa live, sio story za kusikia kwa masikio, wanahojiwa na mwandishi wa habari, ilikuwaje mnaishi na mke mmoja? Wakasema ilivyokuwa, mwanamume wa kwanza alimwoa huyu mwanamke, wakaanza kuishi. Baadaye yule mwanaume akaenda kutafuta kazi, kaenda kutafuta kazi kule, akapotea kwa miaka kadhaa, hakuna mawasiliano, hakuna nini. Huyu mwanamke akakata tamaa, akachumbiwa na mwanaume wa pili, wakaanza maisha, wakazaa mtoto. Huyu alishazaa naye mtoto, wakiwa anaishi, huyu naye akaja akarudi kwa mke wake, kakuta ana mume. Wakagombana, wakagombana, mwisho akasema kwa nini tugombane? Wote wakakaa chini wakasema tuyazungumze. Walivyokaa kuyazungumza, mwanamke akaanza kuwauliza, kwani wewe unanipenda? Eh. Na wewe unanipenda? Eh. Haya, na mimi nawapenda wote. Wakasema okay, sasa yaishe, tupatane. Sawa sawa, eh. Kwa hiyo wanalala kitanda kimoja mpaka leo. Wakizaa mtoto ni wanani sasa sijui. Wanaishi duniani inawezekana, mbinguni inakubalika. Ndio maana duniani mnaweza mkaamua kutembea uchi, lakini mbinguni inakubalika. Duniani mnaweza mkaamua mwanamke awe mchungaji, mbinguni inakubalika. Jamani, ile kwamba jambo linawezekana haimaanishi linakubalika. Ndio maana kuna sheria za nchi zinazojaribu kucontrol mambo yanayowezekana lakini hayakubaliki. Mnaelewa? Inawezekana ukaenda ukachukua kuku wa mtu, inawezekana, lakini haikubaliki. Wakaweka sheria ya kuzuia mambo yanayowezekana lakini hayakubaliki. Mwanaume anaweza akambaka mtoto wa kike, kamata, inawezekana, lakini haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana lakini haikubaliki. Ndio maana ukienda kwenye sheria nyingi za nchi wameweka Kunywa pombe sio dhambi na inawezekana, lakini mbinguni nakubalika. TV TBC, ukienda TBC ni TV ya taifa ile, kila kitu ambacho inafanya manake kinchi kinakubalika. Ukienda pale kuna matangazo ya bia za kutosha, lakini mbinguni nakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwenye sheria za nchi, kwa mfano, ukimkamata mke wako ugoni, huwezi ukaenda kumfunga wala mume wako wala yule mwanaume, huwezi. Kwenye sheria ya nchi wao wanasema alimbaka hakumbaka, walikubaliana. Sasa nyie pataneni, mnaachana au la sito hapa talaka. Lakini hakuna sheria ya kumfunga mtu. Mbinguni kuna penalty ya kwenda jehanamu, lakini duniani Baltazari walimpeleka mahakamani baada ya kukamata zile video na nini, na mwingine wamemkamata juzi India. Wamemkamata India, kwa wale ambao mamfahamu yaliyoko mtandaoni. Bwana mmoja kule Mwindi ni mganga wa watu wa nyota hawa. Watu wa nyota na mambo ya kiganga hawa. Wasihiri hao. Na sio wale waganga, unajua waganga wa kule sio huku. Mganga wa kule kavaa suti. Unaenda pale anasoma nyota yako, anaangalia mambo gani ufanye ili ufanikiwe. Anakuelekeza, unaondoka. Taarifa zilizoko mtandaoni ni kwamba yule bwana kalala na zaidi ya mamia ya wanawake, afu wote ni wake wa watu, wake wa maafisa, wake wa wafanyabiashara, maana alikuwa ni mtu maarufu sana. Wakienda pale, miongoni mwa masharti ili ukafanikiwe inabidi uzini naye. Alafu alivyo mjinga kafunga kamera. Kafunga kamera. Sasa sijui alikuwa anaweka kamera ili awe anaangalia mwenyewe kwamba na huyu naye, alafu na huyu naye, na huyu naye, huyu wa mia naye, huyu mke wa fulani naye, wote hawa. Sawa? Kafunga kamera. Sijui imevujaje bwana ile kamera bwana. Wamemkamata, wamempeleka mahakamani. Na zile video ni nyingi. Nyingi kweli kweli. Swali, kwa sheria za dunia haiwezekani kumfunga, haiwezekani. Mtampeleka, swali mtakaloulizwa alibaka? Hajabaka. Sasa kama hajabaka anafungwaje? Yeye alikuwa anawapa masharti ya uganga. Wakawa wanakubali masharti ya uganga. Na atajitetea hivyo, ni masharti ya uganga wangu. Wakukasirika atakasirika, lakini jaji atasema ni sawa, walioenda walijua masharti. Na walimfuata ofisini kwake, na yale ni masharti. Kesi inaisha. Mbinguni imeisha. Ile kwamba jambo linawezekana duniani haimaanishi mbinguni linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ujijibu mwenyewe, una hakika unamwabudu Mungu? Una hakika unamwabudu Mungu? Maana sasa hivi naona sebene nini, mimi sielewi. Kinachotufurahisha na kinachotutia moyo ni ile kwamba tunanena kwa lugha. Ndio kitu tulichobaki nacho makanisani. Swali nalouliza ambao nayo ukajijibu, kama unanena kwa lugha lakini unateswa na dhambi, uliye naye ndani ni Roho Mtakatifu? Na kama Roho Mtakatifu basi akupe majibu, kwa nini anaruhusu upite kwenye dhambi ili ujifunze nini? Kikakusaidie wapi? Ni kitu kiko wazi kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nimshukuru Mungu, tuishie hapo kwa siku ya leo. Lakini nikushauri tu kwenye mambo ya ibada, tafadhali. Tafadhali. Jinsi Waislamu wanamwabudu Mungu ni utamaduni wa miungu kwenye dini yao. Jinsi Mabudha wanamwabudu Mungu na mwanamke ananyoa kipara Na wale makuhani wao wananyoa vipara. Huwezi ukamkuta kuhani wa Kibudha ana nywele hata siku moja. Ni tamaduni zao ili ibada yao ifike kwa Mungu. Mashehe na watu wanaenda msikitini, utaona wameweka kiblagashia na kanzu. Ni tamaduni zao ili ibada yao ifike kwa Mungu wao. Nyewe Wakristo, Mungu wenu hana utamaduni eh? Maana Mungu wa Kristo hana utamaduni, hana. Yaani yeye vyovyote vile, njoo, njoo wewe kuja tu. Vyovyote vile njoo tu. Na wasifu wa Roma, kwa sababu wa Roma wameweka mpaka mavazi ya kuvaa ukiingia kanisani. Wiki mbili zilizopita nilikuwa natembelea shule nyingi na nimepita shule nyingi za Roma. Wameweka kabisa mavazi ambayo ukiwa umevaa huruhusiwi kuingia ndani ya shule. Shuleni. Yaani umekuja wewe ni mzazi, sijui ni nani, getini unaambiwa na mlinzi, hivyo walivyovaa, mguu pande, mguu sawa, geuka nyuma, huruhusiwi kuingia huku. Kwa heli wameweka pale. Unaenda na malapa, huruhusiwi kuingia. Mwanamke kavaa suruali, haruhusiwi kuingia. Umevaa kimini, huruhusiwi kuingia. Mwanaume kaenda kavaa kivesti vesti, sijui, huruhusiwi kuingia shuleni. Kwa nini? Wana protect maadili ya kimungu. Wana protect wa Pentekoste. Tuwe makini. Sisi ndo ambao kwa sasa hivi ninasema ukweli. Sasa hivi ndo tunamleta shetani kwa spidi kubwa mno. Pentekoste ndio watu ambao tumeanza kuleta uhuru wa ajabu kwenye ibada. Uhuru wa ajabu usiosemeka sasa hivi. Sasa hivi suruale hata wanaokwaya wanapiga suruale. Kila kitu huko kinawezekana. Bwana Yesu, neema yako inatufundisha tukatae uovu. Neema yako inatutaka tukatae dhambi. Kama tunajihisi tuna neema lakini tunatenda dhambi, yapasa tujiulize, tuna neema ipi? Tuna neema ipi? Na kuomba utusamehe. Maana kama tuna neema na tujiita tumeokolewa, ni wokovu upi? Na ni neema ipi? Neema yako yatukataza, yatufundisha na kutukataza kwa kila aina ya uovu. Yatutaka tutende sawasawa na upendo na maelekezo yako. Bwana Yesu, sheria na amri ni kwa ajili ya kutulinda na machukizo na uharibifu ambao Mungu hautaki. Tupe rehema kwa damu yako, tusaidie. Mimi natamani kama tunakusanyika mbele zako, basi tukusanyike na wewe ukae katikati yetu. Tena sitamani tuwe kama wana wa Israeli ambao ulikataa Mungu kukaa katikati yao na ukashauri waende na malaika, maana wewe utawaangamiza. Hakika Musa hakukubali, alilia akaomba sana. Leo tuko wapi? Natamani Mungu upendezwe kwa rehema zako, turehemu na uturudishie moyo wenye kulishika neno lako, wenye kulitunza neno lako. Maana kumfurahia Bwana lakini tukienda kinyume na amri. Maandiko yanasema kwenye Amosi, walifurahia siku ya Bwana, walifurahia makusanyiko, lakini wakawa wameshaacha amri, wakawa wameshaacha sheria. Ndivyo tulivyo leo. Tunafurahia makusanyiko ya praise na worship, tunafurahia makusanyiko ya maombi, tunafurahia makusanyiko ya ibada, lakini ndani yetu tumekuasi. Hatufanyi yale ambayo tukiyafanya au tungeyafanya ndio tungekaa na wewe. Tumeacha hayo. Bwana, neema yako itufundishe kukataa uovu katika jina la Yesu, amen.